Mmefanikiwa kumbabua Simba kwenye gemu ya ligi. Weekend hii mnaenda kukutana na Yanga tarehe 15. Mmejipangaje Azam? Mnaona kabisa mnashinda, mnachukua, mnaondoka na pointi 3?
Au unaoita wewe Simba, mimi naita mishangazi. Ile ni mishangazi yetu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwetu mwapasua, tunasubiria mechi inayofuata na wewe mechi ya Yanga, lakini kabla ya Yanga tuna mechi na Dodoma, ndio maana leo tuko Dodoma, lakini tuhakikisha tunafanya vizuri. Mechi ya Yanga wala sikumize kichwa. Ni mechi ambayo tuna uhakika wa 200%. Kumpasua Yanga ni jambo la kawaida. Haiwezekani mimi niwe na Florent Ibenge, kocha ambaye ameweza kucheza na wachezaji 9 Zanzibar, Yanga ikiwa imekamilika, alafu Yanga akashindwa kutufunga ndani ya dakika 90, alafu tushindwe tukiwa tuko complete 11 tushindwe kuwafunga kwenye uwanja wetu wa Azam Complex. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Waje uone burudani inayokuja kutokea, lazima tuwapasue.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye umwamini kabisa ni Okello. Kwako unaona hana kiwango kabisa?
Sio mchezaji yule, yule sio mchezaji. Si umeona wanahangaika kumbana wanamgenja genja. Magoli anapewa sasa hivi na yeye kama alivyokuwa anapewa mpwao wenzake Prince. Wamegenja genja wanampa magoli sasa hivi na wanampa.
Lakini Dube alikuwa anafunga.
Sasa hujui kwa sababu gani alikuwa anafunga? Alikuwa anafunga kwa sababu yupo kwenye timu bora blaza. Hajawahi kutokea mchezaji yote ambaye ameondoka kwenye kikosi cha Azam FC akaenda kwenye timu yote akalekwa akaenda kwa nje. Kwa hiyo maana yake inakuonyesha kwamba sisi ambao tunashindana katika hali iliyonyoka ndio tuna wachezaji bora ambao kila mtu akiwapata atawatumia. Sijui umeelewa? Hiyo ndio kitu ambacho kinasababisha sisi Azam FC tunaonekana kwamba kila siku tupo kwenye ramani ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hao uliowataja wote hao wamepeana mapenati huko ndo wanafunga, ndo wanaonekana wameinukia na wanakaa vizuri. Lakini kilicho kwa bora hakihitaji kugenja genja kama hivyo. Unamjua JJ Ngita Kamanga, mtaalamu wa mpira striker boli. Umemwona huyo mtu? Ana mechi ngapi? Ana mechi 5, magoli 4. Maana yake kila yani anakuhakikishia kila goli kwenye kila mechi ambayo anacheza. Huyo ndo mashine ya kazi. Hahitaji kupewa penati yule. Anajionyesha mwenyewe. Ndugu yangu, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Uzuri wa Ngita hauwezi kumfanya na mchezaji yote kwenye timu ya Kariakoo. Yule ndo mfungaji hasa, mashine ile pale. Ndio hivyo. Kwa hiyo wao unaona wanapeana penati sijui mchezaji mpaka nale nale kibao. Wanapata taabu sana.